Unapopanga ijue kazi unayostahili kufanya maishani. Unapopanga ijue kazi unayostahili kufanya maishani. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote watafsiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Kuna kazi mbalimbali. Mwili wote ungekuwa pua, kuu wapi kusikia? Mwili wote ungekuwa sikio, kuu wapi kuona? Kuna kazi mbalimbali. Hata siku moja usije ukajiua kwa kukosa kazi fulani. Kuna kazi mbalimbali. Na ukiingia kazi ambayo sio wito wako, ambayo haustahili, ni kama mfupa ambao hauko kwenye sehemu yake, umeteguka. Unakuumiza wewe na unawaumiza wengine. Utajuaje kazi ambayo Mungu amekujalia, amekuitia? Sitaongea mengi, lakini ni pale moyo wako unakopenda kuwa. Kule Bukoba tuna methali inasema, mbalio mutima gulaire ni amaguru gaimukira. Moyo ulipolalia ndio miguu inaenda. Leo asubuhi moyo ulilalia hapa, naona umekuja hapa. Moyo ulipolalia ndio miguu inaenda. Moyo ulikolalia. Yaani kuna kitu kikiguswa, moyo unachangamka. Moyo ulipolalia ndio miguu inaenda. Moyo wako umelalia wapi? Ulipolalia, hiyo ndo wito wako, ndo kazi ambayo Mungu amekuitia. Ya pili, unachokichangamkia. Kuna watu wengine mkianza kuzungumza hawachangamki sana. Mimi tukiwa kwenye kikundi tunazungumza juu ya mpira, utafikiri huwa sijui kuzungumza, nitakaa kimya. Ila nitatafuta majina ya timu ili nisionekane kiroja. Ili walau niweze kusema kuna Manchester. Lakini ukianza kugusa neno la Mungu nitazungumza hadi jioni. Kuna kile kitu ambacho moyo wako unachangamka. Kuna watu wengine wanabaki kimya, lakini ukigusa kitu fulani ni kama umechuni vizuri, wanaanza kuongea, wanaanza kuchangamka. Ina maana pale pale moyo wako unapochangamka, hiyo ndo kazi Mwenyezi Mungu amekuitia. Muulize mwenzako, unachangamkia nini? Mwambie changamkia tenda. Jambo lile unalolifanya vizuri ndo wito wako. Hata wakiwa kwenye vikao wanasema tunaomba fulani afanye hiki kitu. Hapo unajua hiyo ndo kazi unayoifanya vizuri sana. Hiyo ndo kazi ambayo Mungu amekuitia. Pointi ya tano, unapopanga kuwa na bajeti, unapopanga kuwa na bajeti, idhibiti pesa isije ikakudhibiti. Pesa ni kama viatu, vikiwa vikubwa sana unaweza ukatereza, vikiwa vidogo sana vitakubana. Visiwe vidogo vikakubana. Lazima uwe na bajeti. Bajeti ni ramani.
Bajeti ni makadirio ya mapato na matumizi. Kuwa na bajeti katika maisha, kuwa na bajeti. Ndio maana tunasema, kwa maana ni nani miongoni mwenu ambaye akitaka kujenga mnara ataketi kwanza akadirie gharama zake, ili ajue kama ana kiasi cha kutosha cha kumalizia? Luka sura ya 14 mstari wa 28. Weka mnara wa afya, weka mnara wa elimu, kuwa na bajeti, hata kuwa na mnara wa zaka. Kuna familia moja nilikuta bajeti wameshindwa kutengeneza bajeti, wanagombana. Unajua mambo ya pesa yanafanya watu wagombane. Niliwahi kuona mstaafu mmoja alienda ATM box akukuta pesa. Nikamsalimia, nilikuwa namfahamu, kasema habari za asubuhi, asema sijui. Nikamwambia nimekusalimia habari za asubuhi kama za juzi. Alikuwa na msongo wa mawazo. Watu wengine pesa ikikosa wanakuwa hata na hasira hasira. Hata watoto wanaweza kawa wameweka miguu njiani, nyie toa njiti. Lazima kupanga juu ya pesa, lazima kuzitafuta. Mwambie jirani yako chakalika. Mwambie tena chakalika. Mwambie chakalika, bajeti isome. Kwa hiyo lazima kupanga juu ya pesa. Bajeti inakupatia picha ya unachokiingiza na inakupatia picha ya wapi pesa yako inaenda. Usipokuwa na bajeti unaweza ukafikiri wamekuibia. Kuwa na bajeti, kuwa na bajeti katika familia. Kuna faida nyingi za kuwa na bajeti. Inakupa picha ya matumizi yako na kusaidia kujua wapi pesa inaenda. Mwana mpotevu pesa yake iliisha kwa sababu hakuwa na bajeti, hakuwa na bajeti na hakubana matumizi. Mwana mpotevu. Kuweni na bajeti.